Baba Levo, ulisema baada ya kuangalia uzinduzi ndani tukutafute utakuwa cha kuongea.
Yeah. Yes, nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania na wote wachekeshaji wote Tanzania. Nina somo kubwa sana juu yao nitaenda kulitoa baada ya kuonyeshwa kategori ni nani na nani anayeshiriki katika tuzo hizi, kwa sababu moja, nina approved document ambazo nitazitoa kama ushahidi kwa comedian wote ili wajue ni nini ambacho kinaendelea behind. Sisi tunapenda sana kuona vitu ambavyo vina support wachekeshaji, vinawapa fursa wachekeshaji, lakini hatutaki kuchezeshwa kitu kinaitwa Squid Game. Unajua Squid Game wewe? Squid Game unajua vizuri? Nadhani unajua vizuri Squid Game. Squid Game ni mchezo wa ambao ulishirikisha hela ili watu wageukane. Nadhani mliona kama watu walioangalia series ya Squid Game waliona hela iliwekwa juu, watu wakageukana vibaya sana. Kuna ambao walisema tutoe mguu, wengine wakasema tunaendelea kwa sababu wameona hela. So lakini sisi tunachokiamini ni kwamba sehemu yoyote ambayo serikali imeweka mguu, tafsiri yake ni kwamba ni fedha za wananchi zimetumika katika hilo. Kwa tunaamini kwamba jambo hili litaenda kwa haki na nitawaonesha document, nitawaita wote, nitakuwa na press conference, nitawaita, nitawaonesha document moja baada ya nyingine. And then baada ya hapo sasa kila mtu, kila comedian, kila mshiriki na kila mdau atajua ni nini ambacho anaweza kukifanya.
Baba Levo, kauli zako.
Okay, Baba Levo, tunataka tusikie kuhusiana na hashtag ambazo pia umeziweka kwenye Instagram ya Squid Game ambayo pia umeipost muda sio mrefu.
Yeah.
Umeandika tuzo, comedy, chuki, unafiki, ujanja.
Yeah. Yes.
Unamaanisha nini?
No, na ndo game ya Squid Game ilivyokuwa. Squid Game ilikuwa ndani yake ilionyesha kuna hela, kwa hiyo watu walikuwa wanafanya unafiki ndani yake, wanafanya ujanja ujanja ili mradi tu mtu aweze kufika juu kwenye zile hela. So kwenye press conference ambayo tutaongea na nyie waandishi wa habari nikiwa na approve document ambazo zina support, tutawafunua kichwa comedian wengi sana. Unajua comedian wengi ukiwaangalia, maskini ya Mungu akishasikia kuna hela, kuna kiasi fulani cha fedha, kuna nini, so yeye anawaza kuhusu hizo fedha straight up, kwa sababu watu wanatafuta hela this time around. Lakini tunapaswa kuchukua kila hela ambayo tunaamini itajenga na itakuza na itasonga. So kitu kizuri kama hichi ambacho kimeletwa mbele yetu, lazima tukilinde, tuhakikishe kinakwenda katika misingi ambayo itakuwa inalijenga tasnia, na sio mtu acheze Squid Game kuzunguka wenzake kwa lengo la kuja kuwamaliza kisanaa kwa kutumia mchongo wa fedha ameiweka juu yake. Sijui kama unanielewa vizuri.
Baba Levo.
So lazima tuwe na ushahidi na kila kitu ambacho tunakifanya. Huwezi kuwa unaongea tu bila kuwa na ushahidi.
Yes, Baba Levo.
That's enough. Yeah.
Wewe hapa katikati umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweka nguvu yao kwenye tasnia ya comedy.
Yeah. Yeah, yeah.
Umeona eh? Umeanza kufanya show zako peke yako.
Yeah.
Kuna watu ukisema unachezesha kama mchezo wa shuki na fitna, anaona kama yawezekana, unaona kama Ommy Dimpoz kuja na tuzo ama kuleta tuzo inaweza ikakunyima wa comedians kufanya kazi na wewe, au uoga wako uko wapi hasa?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo unatakiwa umweke mbali Baba Levo ni kwenye kuogopa fitina, kuogopa vita. Mimi comedian wanaokuja kupanda kwenye jukwaa la 7 Comedy ni comedian ambao wanalipwa fedha ili wafanye kazi. Hakuna comedian anayekuja pale kwa ajili ya kusupport, kwa ajili ya kusaidia. Hapana. Tunakubaliana biashara, unafanya biashara and then baada ya hapo unachapa lapa, unaendelea na maisha yako mengine. Swala hili la is awards tarehe 14, tetesi nilizo nazo, mwanasiasa mkubwa atakuwepo pale kwenye ukumbi, na wanasiasa asije akachafuka mwanasiasa kwa sababu ya kitu ambacho kingeweza kurekebishwa kabla hajafika yeye ukumbini. Kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine lazima tuwasemee. Unajua comedian wengi unakuta ni mtu ana uoga, ana hofu, anaogopa kwamba labda naweza nikapoteza, labda nikakosa nafasi ya kuperform kwenye jukwaa. Hasa mimi naogopa hiyo. Mimi nishavuka hiyo level, kwa we can talk, tutatalk, tutaongea baada ya kuwa tumekusanya evidence zote.
Kwenye hili ambalo tumeyaona leo na hili makubwa ambayo tumeyasikia, unaonekana bado kuna kitu haujaridhishwa.
Yeah. Yeah.
Ni nini haswa? Yaani ni nini?
Hakuna kitu ambacho mtu anaweza akawa hajaridhishwa kama imekuja platform ambayo itamfanya comedian ambaye atafanya vizuri atapata milioni 30, atapata milioni 20.
Hakuna mtu ambaye anaweza kana anaenda kuzuia hiyo kitu. Hutaki kuzuia, unachotakiwa ni kuboresha. That's enough.
Tuboreshe wapi?
Unatakiwa kuboresha. Tuboreshe wapi? Ndio maana nimekuambia tutakutana tukiwa na evidence, afu ndio utaona wewe mwenyewe utasema kweli kwenye hili tunataka tuboreshe hapa.
Sawa. Sawa. Baba Levo, kuna kitu kimoja ambacho kwanza nimeona sasa hivi Instagram watu wengi wanasema Baba Levo ameanza kuzipinga hizi tuzo mapema, na moja kati ya kitu ambacho kinazungumza sana ni sababu ya wewe kuzipinga hizi tuzo.
Yeah.
Wewe una uhakika kabisa mmiliki wa hizi tuzo au mwanzilishi wa hizi tuzo mwenye wazo sio Ommy Dimpoz. Nyuma ya Ommy Dimpoz kuna mtu ambaye ni mwanzilishi wa hizi tuzo, na before alishawahi kuwa mfanyakazi wako na ukamfukuza kazi.
Yeah.
Hii ndio sababu kubwa ya kuonekana wewe
Mimi kawaida nilivyoumbwa mimi siongei vitu ambavyo havina ushahidi. Unajua mimi ni tofauti sana na wewe au hata Seven Media. Ukitaka mtu afukuzwe kazi Seven Media ni mtu azungumzie labda aseme Mwambino, alafu Seven Media aende akaseme Mwambino ni fulani.
Okay.
Kwa sababu it's not his job, na kufukuza hapo hapo automatic unaondoka. Kwa sababu I don't have time. Mimi sina muda kuongea vitu ambavyo havina ushahidi. Hivyo tumeachia page zingine ambazo wenye zimejikita kwenye udaku, wenyewe wajikite kwenye hilo. Sisi ni chombo ambacho tunatakiwa tuzungumzie kitu ambacho ni uhalisia, tunakijua vizuri. Nimekwambia mdogo wangu, najua una haraka sana, lakini nitakupa A to Z namna bora ya kuweza kuboresha, namna bora ya kuzifanya tuzo ziwe nzuri, namna bora ambazo pia tutatahadharisha hata viongozi ambao ni wa serikali, viongozi ambao ni wa kisiasa, wakitaka kuingia kwenye kila jambo waone namna ambavyo kwenye kasa kwenye hili waone namna ambavyo wanaweza kulifanya likawa vizuri ili lisije baadaye likaleta matatizo, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi this time. Mwanasiasa akiingia vibaya akichafuka, ina maana anajichafua mbele.
Sawa, una mashaka yoyote na vitu ambavyo vimetangazwa pale ndani kuhusu hizi tuzo? Maybe zawadi ama categories ama muhusika ambaye ni Ommy Dimpoz ambaye ametangaza yeye ndio mwandaji, kwamba una mashaka na yeye ama una mashaka na vile mfumo ulivyo?
Kama nikiwa na mashaka yoyote kuhusiana na chochote ambacho nikiona hapa, nitakisema nikiwa na evidence. Mimi siongei vitu kama unaongea tu.
Yeah.
Mimi unajua mimi nimevuka hiyo level ya kuropoka ropoka. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi ni kiongozi, mimi ni CEO, mimi na own media. Umeelewa vizuri? Mimi nafanya kazi kwenye Wasafi, ni media kubwa Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza jambo linaweza likaleta madhara kwa namna moja au nyingine.
Okay, sawa, sawa. Mimi hapo hapo unatuchanganya bado kitu kimoja.
So mimi shida yako wewe, unajua kwa nini unachanganyikiwa?
Ngoja twende sawa. Ukisema
Wewe unataka niongee vitu bila evidence.
sawa, unasema unaenda kutafuta evidence ya nini kama pale ndani kila kitu ulikiona kiko sawa?
Sasa mimi huwa siongei. Sio nitafute. Nilichokuwa nakwambia mdogo wangu, unachotakiwa kujua ni kwamba nitakuita, mtakuja, tutakaa, tutaoneshana evidence. Simple.
Vitu viko sawa au haviko sawa?
Kuna baadhi ya vitu haviko sawa.
Hicho ndio nilikuwa nataka kujua.
Sawa, Baba Levo, ngoja kidogo.
Yes, no maana ili vikae vizuri tutakuja na tutakuwa na evidence,
Kwa hiyo unaenda kutafuta ushahidi.
Baba Levo,
yeah.
Sawa.
Kuna watu watasema Ommy Dimpoz anaonekana kuwa ni moja kati ya mabosi zako kwenye kazi nyingine za nini, Silent Ocean na nini, umeona?
Kazi gani? Silent Ocean, Ommy Dimpoz ni boss kwenye nini?
Okay.
Ommy Dimpoz sio bosi wangu kwenye jambo lolote. Ommy Dimpoz ni Mkigoma mwenzangu, ni rafiki yangu, na ndio maana amenialika, tumekuja hapa kwa ajili ya kusupport jambo lake. Kwa kama lina sehemu yoyote ambapo kuna ukakasi, lazima tuseme. Yaani kwa nini tusiseme?
Point yangu ilikuwa yupo karibu sana na mabosi zako wa Yanga na anafanya kazi na GSM na nini.
Yeah. Hata mimi nafanya kazi na GSM.
At the same time nyinyi mnaonekana mko wa karibu.
Yeah. Hata mimi niko karibu na hao mabosi wengine.
Nini sasa swali langu mimi, nini kimefanya haukutaka kumwambia Ommy Dimpoz makakasi ambayo ulikuwa ukiyaona, ukaamua kuja kuongea na sisi wanahabari baada ya Ommy kulipeleka kwa public?
Yeah. Yeah. Okay, kwa mfano kama Ommy hajakuambia kwamba jambo hili liko hivi na hivi na hivi na hivi, wewe unajuaje? Mimi sifanyi ramli. Mimi sifanyi ramli. Mimi umeambiwa ndo unaona sasa, ukishaambiwa unachunguza, unaona shida iko wapi, kuna tatizo gani, unamshauri yeye kwanza. Yeye kabla ya
Nafasi wewe uko nayo,
Ina maana hukuitwa before Baba Levo, kwa sababu pale wamesema ma CEO wengi wanaomiliki hizi platform za comedy waliitwa before, wakashaurishwa, wakatoa maoni yao.
Yeah.
Ina maana wewe hukuitwa before?
Mimi sijawahi kukaa na Ommy Dimpoz na kuongea naye kuhusiana na wala BASATA sijakaa nao, lakini hili jambo mbona ni zuri?
Basata.
Yaani hili jambo ni zuri sana.
inaonekana una ukakasi nalo.
Popote kunapokuwa kuna shida lazima mrekebishe. Jambo narudia tena, jambo lolote zuri lazima mlilinde. Jambo lolote ambalo ni zuri limefanyika kwa uzuri, linaleta manufaa kwa namna moja au nyingine kwenye jamii, unachotakiwa kulifanya ni kuweka misingi ya kulilinda ili lisije baadaye likaja kuonekana kwamba ni Squid Game, ni game ambayo watu wameingizwa kwenye chumba and then wanapukutishwa. That is
Koi tulimhoji Koi hapa akasema ya kwamba moja ya kitu kama mtu anaweza kukosoa hili jambo ambalo watu wengine wanafanya, kwa nini yeye akuja na hili jambo na kutusababisha sisi wote tukawepo hapa then kuliko kuja kukosoa?
Yeah, of course.
Yaani kabla
Ukiona mtu anazuia watu kukosoa, ujue yumo kwenye mchakato labda. Unaweza kuzuia watu kukosoa. Yaani ukiona mtu yoyote anazuia, hamna kukosoa, sasa wewe ni nani? Yeye ni nani Koi? Kwa mfano ukimuuliza Koi ambaye anaweza kutuzuia hata sio wengine, kama kuna sehemu tumeona kuna makosa tusikosoe, yeye ni nani? Koi si ameanza kuchekesha juzi.
na ndo aliandaa
Kuna walioanzisha hata hicho anachokifanya yeye, wakina nani wale Bukuku sijui Bukuku sijui Evans Bukuku na kila kitu wapo. Umeelewa vizuri? Yeye kaanza juzi ndo anatukataza mpaka tusikosoe. Yeye ni nani? Hawezi kutukataza tusikosoe. Kama kuna sehemu pako vizuri tutapongeza kama tunavyopongeza, na sehemu ambayo tunaona kuna shida tutawashauri waandaaji wa tuzo, tutaishauri serikali pia. Kwa sababu sisi ni watu ambao tuna influence kubwa kwa nchi hii. Kwa hiyo tukisema, wewe unaweza ukasema sisikii chochote, lakini serikali inasikia. Kwa sababu serikali inatumia hela za umma kwenye kusupport kitu ambacho kina uhakika kabisa kama hichi kitaenda kuleta faida kwenye umma. Simple and clear.
Sawa Baba Levo, wakati tulipomaliza kuongea na wewe, tuliongea na Koi kama brother video ambavyo anasema.
Yeah. Uliongea na Koi ya.
Koi anasema hicho ambacho unakileta sasa hivi
Alisema kuhusu mimi au alisema nani anachokileta? Kwa sababu yeye
maoni yako wewe ambayo wakati unazungumza alikuwa karibu, alikuwa anakusikiliza kwa ukaribu sana.
akawa anasikia, akasikia maoni.
Anasema kitu ambacho ulikuwa unakikuza wewe kinaenda kuua vipaji vya wachekeshaji wengine.
Inawezekana kitu ambacho naenda kukileta, ambacho naenda kukiongea, naenda kuleta ushahidi wake, ndo kikakuza sanaa, kikaleta uhalisia kuliko yeye ambaye anaona kama kinaenda kuua. Kwa sababu ukizuia maoni, ukizuia tu maoni, tafsiri yake kuna tatizo. Hutaki kuzuia maoni. Cha msingi unakusanya maoni yote, maoni ambayo unayaona ni mazuri unayabeba, maoni ambayo unayaona ni ya hovyo unaachana nayo. That is simple.
tumtafute ukiwa na ushahidi.
Wewe unachotakiwa kukifanya ni kukusanya maoni yote. Sasa sisi tutakupa maoni na evidence.
Sawa.
Kuja kwenye press na
Yes, nadhani tutaifanya press before ya baada ya kutoka Dodoma. Tunaenda Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CCM. Tukitoka kwenye mkutano mkuu wa CCM, ikiwezekana kama kutakuwa na waandishi tutaweza kuongelea huko Dodoma. No, mimi nafanya kazi na serikali. Serikali, CCM ni serikali. Unaweza kuiepuka serikali wewe? Unaweza kuepuka serikali? Bana, ole ni ole, nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.